Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Wasikilizaji na watazamaji wa Star Extension Media Pro, mumesalimika na karibu kwenye habari zetu za leo. Jean-Paul Ombeni kwenye usomaji. Mizozo ya kikabila kati ya kabila mbili ya Bantu na Batwa imeendelea kusababisha vifo na raia wengi kukimbia makao yao ndani ya jimbo ya Tanganyika. Mizozo hiyo imesambaa ndani ya materitoria ya Nyunzu, Kabalo, Manono na hivi imegusa tangu miezi miwili teritoria ya Kalemie, jiji kubwa la jimbo la Tanganyika. Kwenye kilomita 15 kusini mwa jiji hilo kuliripotiwa siku ya kwanza iliyopita ndani ya vijiji Lambo na Kilongwe mapambano ya kabila hizo mbili, huku vifo vimeripotiwa, lakini idadi kamilifu bado kujulikana. Kwa sasa kumehesabiwa zaidi ya watu 25 waliojeruhiwa vikali na mkuki na wameendelea kupata matibabu kwenye hospitali kuu ya Kalemie. Wakati ule ndugu zao ambao idadi bado kujulikana wamekimbia makao yao. Wamoja wanaokosa familia hawana nafasi ya kuishi na wengine wamepokelewa na familia zao jijini Kalemie. Wale waliokosa na mahali pa kuishi wamejijaza ndani ya kambi la wakimbizi la Kaseke. Kambi hiyo imekosa na maji safi, senta ya matibabu na misalahani safi. Mamilioni ya mafamilia inayoishi ndani ya kambi hiyo wametoka ndani ya materitoria inayoguswa na mizozo kati ya kabila hizo mbili ya Bantu na Batwa. Habari nyingine ni kwamba wiki hii sio tu ndefu, lakini pia ikijaa kazi kwa gavana wa jimbo la Tanganyika Richard Ngoy Kitangala. Alianza tangu Jumanne hii tarehe 6 Disemba chumbani Jolie Plaza hapa Kalemie kikao cha kuhimiza na kutoa taarifa kuhusu mambo ya muda huyu nchini DRC kwa ujumla na kwa upekee jimboni Tanganyika. Kwa siku hii la kwanza, wakuu viongozi wote wa mashirika la serikali, administrator wa teritoria na mashirika yake, wanamemba wa shirika la rahia, wakuu wa maantena ya city, viongozi vya makarta na mitaa pamoja na masultani walihudhuria kikao hicho. Gavana alizungumzia kwa muda mrefu kuhusu swala la mizozo kati ya Batwa na Bantu jimboni mwake, akifahamu maafa ya watu na vitu ambavyo vimetokana na mizozo hii. Richard Ngoy Kitangala udai kama kuna kuwa habari za uongo inayotolewa kwa kuzidisha mizozo hii, lakini amenena kama hali inakuwa vema ndani ya baadhi ya maeneo ambamo mulikuwa na mizozo. Anaalika raia kuwa katika ukimya na kufanya kazi yao kama kawaida tarehe 19 Disemba, ikiwa tarehe ya mula wa pili wa mwisho wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila. Kwake gavana ni kwamba tarehe hiyo hakuna kitu. Katiba ya nchi inazungumzia swala hilo na wanasiasa tayari walikubaliana kwa swala la vyumba vya DRC baada ya tarehe 19 Disemba, na walika kumsikiliza.
Kama wanasema bapygmées bene baua pale benjabo beko kule banaanza kuwa pamoya pamoya de façon nabo bende bakafanya représailles. Kama banasema oh banaua bana babantu nabo banaanza bo kujiorganiser bakafanya. Laissez l'État faire son travail. Mwambie banduku que s'il y a des gens qui véhiculent des messages que les 19 itakuwa hécatombe, il se trompe. Il n'y aura rien le 19, mais muomba tena banduku baba baba chef, mwambie batu le 19 ce sera un jour comme tout autre. Bizaba tunakataza, baelema tunakataza, bale ba macarton atupende, abake na carton ya ba pygmée, c'est le même message. Un pygmée qui va s'évertuer à tirer sur les Bantous, on va l'arrêter.
Tumalizie taarifa yetu ya habari na habari hii. Watu 8,000 wakigawanyika ndani ya familia 1920 ni kiwango jumla cha wakimbizi Waliotambulishwa ndani ya kambi la wakimbizi la Kaseke, kambi ambalo limepokea wakimbizi kutoka materitoria mbalimbali inayoguswa na mizozo ya kikabila Twa Bantu hivi karibuni miezi mitatu. Kila familia inafaidika na kiwango bora cha pesa ambacho kitawasaidia kujibu angalau kwa mahitaji la chakula. Chakula inakabuliwa kufatana na idadi ya watu ndani ya familia. Familia ya watu tatu inafaidika na kiwango cha pesa 49,500 franga ya Kongo, na hili ya watu 8 imepata 123,000 franga ya Kongo. Waziri jimboni wa afya ambaye anaendesha kazi kwa muda ya mwenziwe wa mambo ya kijamii na kihutu amefurahishwa namna kitengo hiki kinafanyika kutoka serikali, program ulimwenguni kwa ajili ya chakula PAM na kanisa Anglikani Kongo. Anaomba kwa mashirika ingine ya kihutu kufata hatua hili. Dr. Cyril Kimpu Awel Mukalay.
Cette aide assez considérable parce que c'est par rapport à la taille de ménage, mais qui est quand même assez important pour leur permettre d'acheter des vivres.
Ni msaada muhimu na imefata unene wa familia, itawasaidia kuuza chakula na kadhalika. Tunawaza kama msaada unaweza endelea, lakini tumeomba kwa wale wasaidizi wa serikali yetu wapate kuunga mkono hiyo kitendo na waendelee kufanya msaada.
Pensons que l'aide va continuer et nous lançons un appel à d'autres partenaires du gouvernement de pouvoir emboîter le pas et de poursuivre de telles actions qui sont encourageantes.
Kufatana naye waziri ni kama msaada huyu hautosheki tu, amejulisha kama serikali ya jimbo imejituma usiku na mchana kutafuta amani ndani ya maeneo ambamo mulikuwa mizozo ya kikabila.
Mais l'aide ne sera pas éternelle.
Msaada hauwezi kuwa siku zote.
Nous sommes en train d'envisager la solution durable, c'est pacifier la province, ainsi permettre à tous ces déplacés de regagner leur lieu d'habitation et continuer à vaquer à leurs occupations quotidiennes.
Tumetayarisha kupata suluhu yenye kudumu, ni ile ya kuleta amani kwa kumaliza mizozo hiyo, ili kwamba wakimbizi hawa warejee kwenye makao yao na waendelee kufanya kazi zao.
Et nous sommes en train d'y travailler tout le jour. Et nous pensons que dans un avenir proche, la situation
Tumeyatumikia kila siku na waza kama kwa muda mfupi kutakuwa ukimya.
va redevenir normale.
Waliofaidika hawakubaki kimya. Mama mmoja anazungumza.
Tunafurahi sana kwa msaada wetu kutupokeza baba wanakaa kutuangalia, tunajua na sisi banetujua sasa.
Msaada huyu wa chakula unafanyika baada ya wiki kadhaa ya matembezi ya waziri jimboni wa afya ndani ya kambi hili. Waziri huyo alijielekeza maeneo hiyo ili kuangalia hali ya kiafya na kihutu ndani ya kempi hii ili kuona namna gani kushimika katika siku za usoni sente ya matibabu, misalahani safi na maji safi kwa wakimbizi hao. Mwisho wa habari zetu. Asante kwenu wasikilizaji na watazamaji. Kwa niaba ya Star Extension Media Pro nikiripoti toka DRC, jimbo la Tanganyika, jijini Kalemie, mimi ni Jean Paul Ombeni.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.